Karibuni katika mrejesho mpya kuhusiana na swala la msiba wa Rais Magufuli ambao jana jioni niliutangaza kupitia kwenye akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii, akaunti zangu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na hapa kwenye channel ya YouTube. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yametokea kati ya jana na leo ambayo nilitaka kuwapa picha jinsi ilivyo na wapi tunaelekea mpaka sasa hivi. Kama mnavyojua, mpaka muda huu serikali haijatoa tamko lolote. Licha jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alidai kwamba rais yuko salama na hana tatizo. Lakini hiyo ilikuwa kabla mimi sijatangaza hizi habari za msiba. Kadhalika leo viongozi mbalimbali wa CCM wamekuwa wakifanya jitihada za kuambia watu kwamba aidha kuonyesha kwamba rais yupo, anamuombea na kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini hizo ni propaganda za kisiasa. Na si kwamba kuna mtu anamuombea Rais Magufuli angekumbwa na matatizo, hapana. Lakini sisi tuna jukumu, sisi wengine tumejipa jukumu la kuhabarisha umma yale ambayo watawala wanayaficha. Kwa hiyo hili ni swala la kitaifa. Afya ya rais ni swala la kitaifa ambalo Watanzania wanastahili kufahamishwa, na endapo kiongozi wao atakumbwa na tatizo, endapo kiongozi wao atafariki, wanapaswa kufahamishwa. Sasa wale wenye mamlaka ya kufanya hivyo wasipotekeleza wajibu wao, sisi kama wazalendo tunaopenda nchi yetu tunawajibika kufanya kitu hicho. Lakini kama nilivyotarajia wakati naiweka hiyo taarifa jana, kwanza nieleze kwa nini niliweka ile taarifa jana. Ukweli ni kwamba kwa takriban siku 4 nilikuwa na taarifa hizo za hali ya huyu mheshimiwa na mazingira kwamba hakuwa hai. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba tukio hilo limetokea kabla ya jana, lakini lilivyoripotiwa ni kwamba kifo kimetokea muda huo niliotaja jana. Lakini hizo taarifa nilizokuwa nazo mwanzoni niliamua kukaa nazo kwa sababu kwa upande mmoja kukusanya ushahidi zaidi, lakini pia sikuona haraka ya kuripoti kitu ambacho pengine serikali yenyewe ingeweza kukifanya. Laiti wangechelewa kufanya hivyo, basi mimi ningechukua jukumu la kutangaza ninachokifahamu. Lakini jana hali ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu nilipata taarifa ambazo kama mlivyozisikia katika hiyo video niliyoitoa jana pamoja na kwenye akaunti zangu za social media kwamba kulikuwa na jitihada za makusudi za kuzuia Mama Samia Suluhu, huyu makamu rais, asichukue nafasi ya urais. Na jitihada hizo zinafanywa na watu mbalimbali wakiwemo watu ambao walikuwa karibu na Rais Magufuli, watu wake wa karibu. Sasa hawa watu wana maslahi ya kuyatetea. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza. Baadhi ya watu walikuwa wanauliza kwa mfano leo kwenye mitandao ya kijamii kusema, sasa kwa nini hawa watu watake kuzuia huu mchakato au kwa nini watake kuuchelewesha? Jibu ni jepesi. Kuna mengi sana yametokea katika miaka hii takriban 7 ya utawala wa Rais Magufuli, kwa sababu katika utawala huu vyombo vya habari vilikuwa vimefumbwa mdomo, magazeti ndio hivyo yalikuwa yanafungiwa, lakini hata hapo yalipokuwa anafanya kazi yalikuwa anawajibika kuimba mapambio, kumsifu mheshimiwa, kukisifu Chama cha Mapinduzi na kumkemea yoyote yule ambaye atajaribu angalau kukosoa kihalali. Kwa hiyo ndio hali tuliokuwa nayo. Uhuru wa kuongea nao ulikuwa umebanwa kutokana na sheria kuwa kali, lakini pia tunafahamu kwamba idara ya usalama wa taifa imekuwa ikiongeza jitihada za kusikiliza mawasiliano ya simu ya watu mbalimbali, na hawakuona aibu wakati ule kuweka hadharani mawasiliano kati ya Mzee Kinana, Mzee Makamba, wakina January Makamba na Penauye na Ngeleja. Kwa hiyo ile ilikuwa sio tu kuweka hadharani walichokibaini bila aibu, lakini pia kufikisha ujumbe kwamba tunasikiliza mawasiliano ya watu. Na mara kadhaa Rais Magufuli alisikika kwamba akisema huwa anasikiliza maongezi ya watendaji wake. Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyo. Katika mazingira kama hayo, ni muhimu kwa sisi kama raia tunaojali nchi yetu, wazalendo, kuwajibika kufanya kitu sahihi. Lakini mie pia nilikwenda mbali zaidi katika kutekeleza wajibu huo, kwa sababu nadhani nimeshaeleza hili mara kadhaa kwamba niliwahi kuwa mtumishi wa idara ya usalama wa taifa huko nyuma. Sasa kabla ya kuanza kazi hiyo, unatakiwa kuapa kiapo kwa kuilinda na kuitunza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama vile viapo wanavyokula, kile hapo anachokula rais, kama viapo wanavyokula wabunge, kama viapo wanavyokula watu wanapoteuliwa na rais. Kila afisa usalama kabla ya kuanza wajibu wake wa kazi huwa anakula hicho kiapo, na hicho kiapo ni cha milele. Unakuwa umeshika katiba na umeshika bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kile kiapo ni cha milele na kitakufuata mpaka kaburini. Kwa hiyo mimi japo niko nje ya idara ya usalama wa taifa, siwezi nikaona jambo ambalo linahatarisha katiba, maana katiba ndio kila kitu. Katiba ni sheria mama, katiba ni jamhuri. Kwa hiyo nikiona kitu ambacho kinahatarisha katiba yetu, nitachukua hatua stahili. Na moja ya hatua stahili ni kama hiyo niliyochukua jana, kuufahamisha umma kuhusu, sio kuhusu, umuhimu haukuwa lile taarifa ya kifo ambayo japo pia ilikuwa ni muhimu, lakini pia hizo jitihada zinazofanyika za kuhujumu mchakato halali wa kikatiba wa kumpata mrithi wa Rais Magufuli. Sasa taarifa zilizopatikana leo zinaeleza kwamba daktari wa Magufuli amegoma kusaini, kwa sababu unajua mtu akifa, ili kabla kuitoa maiti lazima kuwe na saini ya daktari, cheti cha kifo. Sasa bila kile cheti cha kifo huwezi kutoa maiti. Hata hiyo ungekuwa ni mtaani, hospitali, Mwananyamala, wapi, huwezi kutoa maiti bila cheti cha daktari kuthibitisha kifo. Lakini pia kuna ile kauli ya daktari, achana na cheti tu, kuna kauli ya daktari kwamba hiki ni kifo. Kwa hiyo hiyo pia inahitajika kabla ya kutoa. Sasa kwa kuwa pia hili ni swala la kitaifa, inabidi kwa mfano Mama Samia apewe taarifa na mganga wa rais rasmi kwamba hali iko hivi, kisha yeye ndio afanye tangazo. So far huyo mganga wa rais amegoma. Lakini mbali zaidi, pengine kuchanganya zaidi madawa ni kwamba mwili umerudishwa kwenye mashine ya kupumulia, ile life support machine. Sio kwa sababu kuna uwezekano wa kumfufua, bali kwa kuwa mtu akiwa kwenye life support machine hauwezi kumtangaza kuwa amefariki. Kwa hiyo ni uhuni tu fulani unaofanyika kwa ajili ya kuvuta muda. Sasa unaweza kujiuliza wanataka kuvuta muda mpaka lini? Hapana. Jibu ni kwamba muda ni muhimu sana kwa hawa watu, kwa sababu kuna mengi sana yametokea katika miaka takriban 7 ya utawala wa Magufuli. Sasa hili genge linajitahidi kadri liwezavyo kutimiza malengo makuu mawili. Wanataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa upande mmoja, wanataka kuhakikisha wanamuweka mtu wao katika nafasi ya makamu wa rais. Kwa kuwa na mtu huyo itawasaidia wao kuficha maovu yao waliofanya katika kipindi hiki cha miaka 7. Hilo moja. Lakini pili, watu hawa wanataka kuficha binafsi maovu yao, licha ya huyo jitihada ya kumuingiza mtu katika nafasi hiyo, lakini pia wanataka kutumia fursa hii kuweka rekodi salama, kuweka vitu vyao vizuri, kuweka mahesabu vizuri, kwa sababu hawajui kwamba labda pengine huyu, kwa sababu huyu mama amenyanyaswa sana. Hizi ni taarifa tu ambazo wakati mwingine tulikuwa tuziweke hadharani, lakini huyu mama amenyanyaswa sana. Nadhani mnafahamu Rais Magufuli kauli zake zilikuwa si nzuri kwa wanawake, alikuwa na Mama Samia pia alikuwa akipitia changamoto hiyo katika kipindi cha uongozi wake. Kwa hiyo amezungukwa na watu, ni genge la kutoka huko Usukumani. Samahani, simaanishi Wasukuma wote wana matatizo, lakini hili ni genge ambalo lililetwa na Rais Magufuli. Ni watu ambao wako sehemu mbalimbali, wako Idara ya Usalama wa Taifa, wako katika wizara mbalimbali, wako Ikulu, ambalo halitaki kuona ile nguvu aliyokuwa nayo Rais Magufuli, ambayo iliwapa pia nao nguvu ikiondoka. Na baadhi ya hawa watu wanataka kumshauri mkuu wa majeshi ambaye naye anatoka huko ukanda ya Ziwa, Jenerali Mabeyo, kwamba aingize jeshi mtaani ili serikali iendelee kuwa chini yao. Kwa hiyo hawa wameshafanya, walishajiaminisha hawa watu, na huwezi kushangaa. Unakumbuka kuna yule mtu mmoja anaitwa Harry James, yule mpwa wake Magufuli. Nadhani wengi mlikuwa mnasikia kauli zake alizokuwa akizitoa. Ni mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba watatawala milele, kulikuwa na dharau. Ukimsikiliza Bashite, angalia kauli zake, zilikuwa zinaashiria watu wanaodhani kwamba watatawala milele. Sasa si rahisi hawa watu kuachia hiyo keki ya taifa ambayo walikuwa wanaifakamia kila kukicha. Kwa hiyo hiyo ni hali ilivyo mpaka leo kwa wakati huu. Lakini pengine nigusie swala moja kwamba wakati nafanya jitihada hizi za kuhabarisha kuhusu nini kinachoendelea, nakumbana na changamoto. Changamoto ni pamoja na hiyo. Kwa mfano jana kulikuwa na jitihada kubwa za kudukua akaunti zangu mbalimbali, najua watu wa kitengo wanajaribu kuniandama. Lakini pia changamoto ninayokumbana nayo na ambayo kwa kweli inanishangaza sana, kuna mtu mmoja ambaye anapaswa kuwa mwanaharakati, nadhani wengi mnamfahamu, sina muda wa kumtaja. Huyu bwana katika kipindi hiki ambacho pengine tulistahili kuwa pamoja kushughulikia swala hili kubwa la mustakabali wa taifa letu, yeye amenigeukia mimi. Ameanza kutukana. Juzi alidai kumamia sijui dereva huko usalama wa taifa, sijui nimetoka na house girl, sijui nimekimbia, vitu vya ajabu ajabu, si vizuri, mtu mstaarabu hawezi kuvisema. Sasa nilikuwa najiuliza, vipi huyu bwana, kipindi hiki tunatakiwa kuzungumzia masuala haya, mbona yeye anaanza kuleta tena habari hizi leo tena kaleta accusation. Lakini leo sio tu accusation, leo amenichongea kwa polisi, amenichongea kwa jeshi la polisi akisema kwa nini wasinikamate kwa sababu nimetangaza taarifa ya kifo cha rais, lakini pia nimetaja kuna watu wanazuia mchakato wa Mama Samia kupewa urais. Kwa hiyo amewataka jeshi la polisi lichukue hatua dhidi yao. Huyu ni mwanaharakati ambaye tunatakiwa tuwe upande mmoja. Mimi nawaachia Watanzania kumhukumu huyo mtu, lakini na uhakika kuna siku fulani mtaelewa kinachoendelea, na kwa anayeweza kuangalia kwa jicho la ziada nadhani ataelewa kitu gani kinaendelea. Mimi nipo busy kuwaletea taarifa ya nini kinachoendelea, sipo kwa ajili ya kuchuana na mtu. Kuna watu wamepata, wanadhani wana haki miliki ya ukweli kwamba wao pekee ndio wanaotakiwa kueleza nini kinachotokea katika Tanzania yetu, lakini sisi sote ni Watanzania. Kwa nini sasa tumlaumu? Kwa nini tulikuwa tukimlaumu Magufuli kwamba anabana uhuru wa habari endapo hatutaki wenzetu waripoti wanachokifahamu? Mie ama professional, nikisikia kitu nitakiwasilisha pale ninavyokiona jinsi kilivyo. Sishindani na mtu, sihitaji kushindana na mtu. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi vitu vimekuwa kama mashindano. Lakini hata kama mashindano basi yafanyike kisomi, sio matusi. Matusi ni lugha ya mpumbavu. Anyway, kubwa zaidi la kumalizia ni kwamba hapo kesho kiongozi mmoja wa juu wa ngazi wa vyama vya upinzani katika kambi ya upinzani, kiongozi mmoja wa ngazi za juu anatarajia kulihutubia taifa, na lengo hasa la kuhutubia taifa ni kulieleza taifa nini kinachojiri nchini Tanzania kuhusiana na kifo, taarifa za msiba, lakini pia kuhusiana na hii songombingo inayoendelea ambapo kuna watu wamedhamiria kutaka kukwamisha hii wanaita transfer of power, yani kuhamisha madaraka kuelekea kwa Mama Samia Suluhu ambaye kwa sasa anastahili kuwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kesho kutakuwa na hiyo taarifa ambayo inatarajiwa kutolewa na huyo kiongozi mmoja wa ngazi za juu katika vyama vya upinzani. Mimi nitajitahidi kuwaletea taarifa hiyo live kama nitaweza, lakini pia nitawapa updates za nini kinachoendelea. Hata pamoja na hizi matusi ninayokumbana nayo, natumaini kuwa nitaendelea kuwa na uwezo na moyo zaidi wa kuweza kuwaletea vitu hivi, kwa sababu hivi vitu vinataka uzalendo. Tukikaa kimya, aidha kwa kuogopa kutukanwa au kwa kuogopa kudhalilishwa au kuogopa kuandamwa, sasa nani atakayewapatia hizi taarifa? Lakini pia na nyinyi mnaopatiwa taarifa, kwa nini hamuwezi kuwauliza watu wanaotukana? Eh bwana, huyu bwana anatupa taarifa. Sasa mbona wewe tena badala ya kutupa taarifa umemgeuza yeye huyu mwenzio ambaye anafanya kazi ambayo unafanya ndio unaifanya kuwa taarifa? Lakini Watanzania wanapenda ubuyu. Watanzania wengi wanapenda kuona mtu anatukanwa, wana enjoy. Light hawa watu wenye matusi wangekuwa wanakemewa, nadhani tungekuwa na jamii nzuri sana. Lakini hayo sio muhimu. Mimi kama nilivyosema, nitaendelea kuwaletea taarifa zaidi kuhusiana na swala hili, na hopefully katika kesho wakati huyo kiongozi wa upinzani atakapotoa hiyo taarifa yake, nitaweza kuwaletea moja kwa moja au nitawaletea uchambuzi wa alichokiongea katika taarifa hiyo. Basi nawashukuru kwa kunisikiliza, nawatakia jioni njema, asanteni na kwaheri.